Mgongano wa maslahi umeathiri uadilifu miongoni mwa watumishi wa umma na unaonekana kama unatatiza vita dhidi ya ufisadi. Hiyo jana Rais aliamuru mwanasheria mkuu kubuni sheria zitakazoshughulikia swala hilo. Je, wananchi wana maoni gani?
Ni vizuri sana mtu kuwa prepared, yaani asiegemee upande mmoja sana, haswa pengine upande wa serikali sana, manake mwisho wa siku mtu anahitaji kuwa na mapato. Ndio tunahitaji mapato, tunahitaji biashara zingine.
Life is becoming very difficult, and the little pay that some of us get, the civil servants, isn't really enough to sustain families, looking at education and health and the rest, because everything is shooting.
Si mzuri, ni mbaya sababu kwa mfano kama mimi ni mfanyikazi wa serikali ama mimi ni minister wa serikali, napeana tenda kwa ministry yangu. Sasa niko na kampuni ambayo ina supply bidhaa fulani, mimi najipea hiyo tenda, mimi ndio na supply na mimi ndio najilipa. Hiyo ni corruption ya hali ya juu zaidi.
Wagonjwa wengi wanaenda hospitali, daktari anaingia kazini saa 2 mpaka saa 5. Mteja akikuja anatuma enda nunua dawa chemistry fulani, na kumbe hiyo chemistry ni yao. Tungependa serikali atilie mkazo mtu akuwe na kazi.